Mara nyingi kidonda kilichosababishwa na rafiki yako wa karibu huwa kinachukua muda mrefu sana kupona. Kwa nini? Ni kwa sababu unajua, ukiwa unajua mtu anakuchapa kiboko, huwa unaweka resistance. Unajua ngozi unakaza, hata ngozi inakuwa ngumu. Ukiwa unajua unapambana na adui yako, unajiandaa kwa sababu unajua jamani adui. Sasa wakati unaishi na rafiki yako wa kawaida, unakuta umejiachia, yani umejiaminisha, yani hujui kwamba, yani unajua kabisa ni rafiki yangu ananisitiri, anaweka siri zangu na nini. Sasa unajikuta umejiachia. Sasa wakati umejiachia sasa, anakukata, anakuumiza kiasi ambacho anakata sana, yani anaumiza sana moyo. Kwa hiyo inafika mahali unaanza kushangaa, ni nani huyu amenifanyia hivi? Ni rafiki yangu. Yani unakuwa huamini. Kwa hiyo unashangaa kile kidonda ambacho amekisababisha, yani unabaki unawaza kila siku, kwa nini amenifanyia hivi? Kwa nini amefanya hiki kitu kama hiki? Kwa nini hivi na hivi? Kwa hiyo unakuta huna, yani unachukua muda mrefu sana kupona. Kwa hiyo jamani, mara nyingi tumejikuta tukikosana na marafiki zetu wa karibu baada ya kuwazoea. Yaani unamzoea mtu alafu unaamua tu kufanya chochote tu bila hata kujali, kwa sababu unaona rafiki yako atanifanya nini. Lakini kwa wakati mwingine tumejikuta tukitafuta urafiki nje bila kujali urafiki wetu. Sikwambii kwamba usimwambie rafiki yako ukweli, lakini kuna wakati unapata tu urafiki wa dakika mbili, unamuumiza rafiki yako wa kweli, unamuumiza mpaka anashangaa, ni yeye kanifanyia hivi. Kwa hiyo wapo marafiki wengi sana wameumizwa na mpaka sasa hivi wanashindwa kurudiana na marafiki zao kwa sababu kwa kweli kile kidonda kilikuwa kikubwa. Lakini basi nakuombea baraka za Mungu, endelea kupona. Huwa kinapona polepole, lakini kikipona kitaisha, lakini kitachukua muda, ni gradual, kidogo kidogo utapona. Ni kwa sababu ulikuwa umejiachia, umejiaminisha kwa mtu, lakini yule mtu akakusaliti, kitu ambacho ni huelewi kwa nini iwe hivyo. Basi kidonda kitapona, lakini kitaenda polepole.